Na basi karibu kwenye taarifa zetu ambapo moja kwa moja tunafuliza hadi katika eneo la Mariakani ambapo maafisa wa polisi wanamkamata mama mmoja ambaye alihusika katika kumkana mwanawe mapema hapo jana. Ni taarifa ambayo tuliangazia hapo jana, huku John Juma akiangazia kwa kina zaidi.
Ni siku ya nne sasa kwa msichana tuliyempa lakabu ya Sikitiko kulala kwa majirani waliompokea baada ya mama yake mzazi kumkana, kumfukuza, kutupa nguo zake nje na hata kutishia kumjeruhi.
Mimi sahi nimejitolea, nipe kitabu hata kama ni cha serikali, mimi ni saini, huyu mtoto simtaki mikononi mwangu.
Usiku wa leo pia atalala kwa watu wengine, hali ambayo polisi wanasema ni kumtia mtoto kwenye mahangaiko na hatari za maisha, kando na kwamba ni mgonjwa.
We want to move with a lot of speed and ensure that the lady, the mother, is subjected to due process of the law.
Akiwa na umri wa miaka 17, mama alimfukuza akidai kuwa anamtusi, anapigana naye, hasikii ushauri na kuzua fujo. Sikitiko kwa upande wake asema mama amekosa kumwajibikia kimatibabu na kimahitaji mengine. Lakini mkuu wa polisi eneo hili asema kwa vyovyote vile mzazi anapaswa kulinda haki za mtoto.
We expect that if they are not able to resolve their cases as a house, then there is need for them to come to the police station.
Mwanafunzi huyu wa kidato cha pili anayelipiwa karo na kampuni ambayo marehemu baba yake alikuwa akifanyia kazi, sasa anataka apelekwe shule ya bweni akihofia usalama wake iwapo ataishi na mamake.
Kama wanaona mimi nimewachokesha, then hata hiyo shule natamani nipate boarding school nikae huko.
Kama kuna mahali wanaweza mpeleka, maanake kuna zile manyumba za watoto wanahifadhiwa, kama mtoto amekuwa asikii nyumbani, wanaweza wakampeleka huko akakaa huko.
Kwa mjibu wa vipengee vya sheria vinavyolinda watoto, mtoto anayo haki ya kulelewa na kuishi kwa mzazi wake ila tu ikiwa mahakama itashauri vinginevyo. Kadhalika, mtoto anayo haki ya msingi kupata matibabu kwa gharama ya mzazi. Hata mtoto anapojinyelea paja halikatwi bali hupanguswa. Ndio kauli ya maafisa wa polisi wanaosema sheria itachukua mkondo wake dhidi ya mama kwa kumfukuza mwanaye, hivyo kumwacha akihangaika. John Juma, KTN, kituo cha polisi Mariakani, kaunti ya Kilifi.
Kwingineko ni kwamba afisi ya mhasibu mkuu serikalini imetoa ripoti yake inayotathmini namna sera za ugatuzi zilivyopiga hatua katika asasi mbalimbali serikalini. Akikabidhi ripoti hiyo kwa kamati ya bunge inayohusika na mipango ya bajeti, mwenyekiti wa kamati maalum iliyobuniwa ya kusimamia masuala ya kijamii na uchumi, Edward Ouko, amesema kwamba maazimio ya ripoti yao yameangazia zaidi kipindi cha miaka 3 iliyopita ya matumizi ya katiba. Alimanzu na taarifa zaidi.
Afisi huru ya mhasibu mkuu wa serikali imetoa mapendekezo yake baada ya kukamilisha uchunguzi wa manufaa ya katiba miaka 3 iliyopita. Kulingana na ripoti hiyo iliyowasilishwa kwa kamati ya bunge kuhusu bajeti, asasi mbalimbali za serikali zimemulikwa katika kuleta mabadiliko yanayohitajika nchini kwa mujibu wa kanuni za katiba mpya. Kuhusu utekelezaji wa mfumo wa ugatuzi, ingawa kuna changamoto kuu katika utekelezaji, imebainika kuwa muundo wa serikali za ugatuzi pamoja na misingi yake unaandamana na kauli za Wakenya mashinani. Idadi kuu ya Wakenya wanakubaliana na mfumo huo huku wakiamini kuwa ipo nafasi ya kuimarika siku zijazo. Katika uongozi wa kaunti kuna mivutano kati ya maseneta na magavana licha ya katiba kutoa majukumu tofauti kwa kila mmoja. Ripoti hiyo imependekeza kubuniwa kwa sera zitakazoboresha uhusiano baina ya serikali za kaunti na maseneta wao.
In terms of the assignment of functions, we looked at the Schedule 4 that apportions functions between the national and the county level of government. And we noticed the existence of multi-level functions, which involve the national government being responsible for policies and standards, and the county government being responsible for service delivery and implementation.
Katika bunge la taifa, licha ya majukumu ya wabunge kunakiliwa vyema katika katiba, kumekuwa na changamoto tangu katiba kuanza kutumika kikamilifu.
Kwa mfano, uhusiano mbaya kati ya bunge la taifa na seneti kutokana na ukosefu wa imani, uhusiano mbaya baina ya bunge na idara ya mahakama, migawanyiko itokanayo na tofauti ya vyama na hata utofautishaji wa mamlaka ya bunge na mamlaka makuu. Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa ni kupitishwa kwa sheria za kuwaruhusu maspika wa mabunge mawili kushirikiana katika masuala muhimu, bunge kufanya tathmini ya kutambua vigezo vya rasilimali zake, kutathmini uwakilishi wa wabunge katika kamati kuhakikisha wanastahili nyadhifa hizo, kubuni sera za kufahamu miswada inayotokana na kupitishwa na bunge au seneti, vilevile kujumuishwa kwa seneti kuwapiga msasa walioteuliwa na rais. Na ikifahamika wazi uwepo wa tume na afisi huru. Changamoto tatu ziliorodheshwa kuwa kigezo cha uimarikaji wa kanuni za katiba ni mgongano wa majukumu ya baadhi ya tume, kufanana kwa majukumu na hata tofauti baina ya tume hizo. Baadhi ya mapendekezo yaliyoorodheshwa ni utatuzi wa haraka wa majukumu na kuanzishwa kwa sera za ushirikiano kama ilivyonakiliwa kwenye katiba na kujumuishwa kwa tume zinazofanana majukumu yao.
We held the view, and I think we still do, that this is an exercise that this country will need every 5 years. We do it in 2015. We think that whether we make it back in Parliament or not, the next Parliament around 2020 should consider going through this process.
Baada ya kuzinduliwa kwa ripoti hii, kitakachofuata sasa ni uchunguzi utakaoanzishwa katika sehemu za mashinani ili kuhakikisha kwamba hatua zilizopigwa katika swala la ugatuzi ni hatua za kiuhakika na kitakachofuata baadaye. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Naam, taarifa hiyo Alimanzu basi natufikisha katika sehemu ya kauli yako, ambapo hii leo tunakuuliza kwamba je, mfumo wa ugatuzi umekufaidi? Je, mfumo wa ugatuzi umekufaidi na kwa njia gani? Ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako, unaweza kuanza na neno ndio au la na maelezo mafupi basi kupitia nambari ya simu au nambari ya rafa 22155. Vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia @DarweshDaru. Kando na hayo, mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mbunge mteule Sonia Birdi watafikishwa mahakamani hapo kesho katika mahakama ya Naivasha kwa mashtaka ya kuwatusi na vile vile kuwatisha maafisa wa kituo cha kupima uzani cha magari cha huko Gilgil. Haya yanajiri baada ya jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi kupinga ombi lao la kutaka mahakama kusimamisha kushtakiwa kwao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Waiting to hear from who? From God.
Huenda chuma kimotoni kwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mwenzake mbunge maalum Sonia Birdi baada ya Jaji Mumbi Ngugi kuwataka wawili hao kufika mbele ya hakimu mkuu wa Naivasha hapo kesho kuhusu kesi wanayodaiwa kuwatusi na kuwatisha maafisa wa kituo cha kupima uzani cha Gilgil. Kubwa zaidi ni kuwa Jaji Mumbi amepuuzilia mbali ombi la wawili hao kwa mahakama kusimamisha kesi yao, kwani walidai hatua ya kukamatwa kwao ingekiuka haki yao ya kimsingi. Jitihada za Keter na Birdi za kuikosoa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ziliambulia patupu baada ya Jaji Mumbi kusema kuwa Keriako alifuata sheria zilizohitajika chini ya kipengele 157.
In a very meritorious manner.
Wakili wa Keter Okong'o Omogeni alidai hatua ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi ya kuwataka wawili hao washtakiwe ni njama za kuwapaka tope na wala haina msingi wowote. Dhana ambayo ilimfanya wakili wa tume ya EACC Charles Oyoo kupuzilia mbali madai hayo, huku akidai taratibu mahsusi zilifuata kwenye kesi ya Birdi na Keter. Hata hivyo, huenda mambo yakawa magumu kwa wawili hao watakapofikishwa mbele ya mahakama ya Naivasha hapo kesho, huku hatima yao ikisubiriwa kwa hamu kuu.
We are the government.
Tayari Tobiko amelishauri bunge kuanza mchakato wa kuwatimua wawili hao kwa kukosa maadili yanayowafaa viongozi.
What the fuck is
Na tukiachana na taarifa hiyo, tuende kwenye taarifa nyingine ambapo zaidi ya vijana 100 Walihadaiwa na jamaa mmoja huko Voi kwa kuahidiwa kwamba watapewa kazi ya ujenzi wa reli ya kutoka Mombasa hadi Nairobi. Vijana hao walitakiwa kutoa shilingi 1,500 kama nauli yao, lakini baada ya kufika mjini Voi, jamaa aliyoahidi kazi hiyo alitoweka, huku vijana hao wakisalia wakikosa la kufanya. Nick Wambua na maelezo zaidi.
Walipofika mjini Voi walikuwa na matumaini sihaba kuwa nyota yao ya nuru ilikuwa tayari imeshuka, lakini matumaini yao yaligeuka na kuwa huzuni na hamaki baada ya jamaa waliyemtegemea kuelekeza kwa kazi waliokuwa wameenda kufanya ujenzi wa reli katika eneo la Manyani kutoroka asipatikane hata kwa simu.
Tukamsubiri, tukampigia simu, mara anasema ako Meru, mara anasema ako huko tunaenda kufanya kazi, mpaka watu wakafikia mahali wakaanza kuchanganyikiwa.
I just met the local MPs and the local MCAs who had come to visit the contractor just to check whether that information was correct. Again, on the basis that the young men had been laid off because foreigners were being employed.
Walikusanyika wote eneo hili, madereva, mafundi wa magari na waendeshaji magari ya ujenzi, kila mmoja na mzigo wake. Walisema kuwa maafisa wa CDF ndio waliowarai kutoa mchango wa shilingi 1500 kama nauli. Saa 10 kamili za alfajiri walikuwa wamewasili.
Andimo sasa hatujamuona. Sasa tutasubiri hapa na usiku tutalala wapi na hatuna pesa?
Walikuwa wametanganywa. Sisi tumepata namba za hiyo mtu amtanganya, tumeongea na hiyo watu warudi Meru, lakini meantime tunaendelea kufanya investigation tukamata hiyo mtu na tumstaki kwa kuwatanganya na kuchukua pesa yao.
Walidai kuwa katika kaunti ya Meru hamna kazi na hivyo nafasi ilipojitokeza wakaitumia kwa njia nzuri. Hata ingawa walifurahishwa na hatua ya serikali ya kutoa nafasi kwa vijana chini ya mradi huo, vijana hao walilalama kuwa kaunti ya Meru imesahaulika katika kazi hiyo. Baadhi yao sasa wameanza kufanya mpango wa kurejea makwao na kuomba msaada angalau kwa nauli kutoka kwa familia zao, huku wengine wakibaki na matumaini kuwa ndoto yao itatimia. Nicholas Wambua, KTN Leo.
Kwingineko, wanafunzi 25 wa shule ya upili ya Mama Ngina Kenyatta iliyoko katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, mapema hii leo walipelekwa hospitali baada ya kukumbwa na maumivu makali ya tumbo pamoja na kutapika na hata kuendesha. Hii hapa taarifa kamili na Kamchemeza.
Mwendo wa saa 4 asubuhi ya leo tayari basi hili lilikuwa limeshawasili katika hospitali hii ya Langalanga. Wanafunzi wanaoshuka wakionekana kuwa na maumivu sihaba. Kulingana na naibu mkurugenzi wa afya kaunti ya Nakuru Daniel Wainaina, dalili walizokuwa nazo zimewalazimu wahudumu wa afya hospitali hii ya Langalanga kuwasaidia hata kutembea.
We have looked at them and none of them has met the case criteria for cholera. We've also done lab test, a rapid test that has showed that the results are negative. So we are dealing with a case of food poisoning.
Na hapo basi kila mmoja alipokea dawa kwa matibabu ya sumu ya chakula angalau wapate afueni.
But we are happy that the school management took the initiative and brought the students to hospital in time. And we are also happy because the wananchi are sensitized enough, and whenever there are cases of diarrhea, they rush to our facility.
Kufikia sasa kaunti ya Nakuru imeripoti kesi 207 za maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu huku 16 wakiaga dunia, huku eneo la Rongai ambako shule hiyo ipo likirekodi kesi 40 bila vifo vyovyote. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.
Naam, tukiachana taarifa hiyo ni kwamba wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu waliandaa maandamano ya amani ya kupinga madai ya ufisadi yaliyoelekezwa kwa naibu wa rais William Ruto. Madai hayo yanahusu upanuzi wa hospitali ya rufaa ya Moi iliyokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 28. Wakiwa wamebeba mabango, wakazi hao walionyesha kumuunga mkono naibu wa rais katika ujenzi huo wa hospitali hiyo mpya, wakiutaja kama njia bora ya kuimarisha matibabu kwenye kaunti hiyo. Kulingana nao, wametaja kwamba kuna mwingilio wa kisiasa kutoka kwa muungano wa CORD wanaopania kumchafulia jina naibu wa rais kwa kigezo kwamba alihusika katika kuongeza gharama ya upanuzi wa hospitali hiyo ya rufaa ya Moi.
Hii referral ambayo tunasema ni referral, mimi kwa maoni yangu itakuwa referral. Sisi hatujapata referral. Tunataka sasa tujengewe referral. Hiyo iko ni mfano ya referral, lakini si referral. Sasa tunataka referral ijengwe. Kwa hivyo tunaunga mkono William Samoei Ruto anaposema ya kwamba ile hospitali mpya ijengwe kabisa. Hata magari mengi yanakuja hapa, hata tumesikia hii kitu inaitwa wewe unaitwa nini, ambulance, imetusumbua sana.
Napenda kusema kwamba hii pesa haijakuliwa kwa sababu si pesa ambayo imetolewa na haijafanyiwa tenda, kwamba tenda ilitokea na mtu fulani aliweka pesa yake ya kukula. Hii sio kitu imetokea kwamba imefanywa tenda. Hii ni propaganda ya kutaka kutuharibia hospitali ambayo ingejengwa hapa Eldoret. Na tunaunga mkono kwamba hospitali hiyo tujengewe. Mambo zingine sisi hatutaki. Tunataka kuona hiyo hospitali imejengwa na imekamilika na itusaidie. Hii Referral Hospital saa hii ukienda ni watu imejaa kujaa na imekuwa ni ngumu sana kutibu watu kwa sababu hospitali imekuwa kidogo.
Na mmoja wa wazungumzaji pale ananifurahisha hasa anapotoa tanakali ya sauti ya jinsi king'ora cha ambulensi kinavolia. Naam, tukitoka basi katika kaunti ya Uasin Gishu tuelekee hadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo magavana Alice Tolgos wa Elgeyo Marakwet, Jackson Mandago wa Uasin Gishu na Salimu Mvurya wa kaunti ya Kwale mapema hii leo walijikuta pabaya baada ya kukutana ana kwa ana na waandamanaji waliojawa na ghadhabu na kufunga barabara huko Elgeyo Marakwet. Waandamanaji hao ambao ni wamiliki na madereva wa matatu walikuwa wamefunga barabara hiyo wakilalamikia ubovu wa barabara ambazo zimechangia pakubwa katika usafiri kukatizwa hasa katika msimu huu wa mvua. Walihakikisha kwamba hakuna magari yoyote ya usafiri yanayopita kwenye barabara hiyo, yakiwemo magari ya kibinafsi hata yale magari ya umma. Hata hivyo, viongozi hao ilibidi waingilie kati na kuwarai wakiwataka waandamanaji hao ili watoe fursa kwa magari yao kupita. Magavana hao walikuwa wakielekea kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa shughuli za kibinafsi. Kwenye sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba je, mfumo wa ugatuzi umekufaidi na kwa njia gani? Nikakumbusha tu kufanikisha sehemu ya kauli yako, unaweza kutuma rafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 22155 22155 au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter kupitia @KTN Kenya au vile vile kupitia @DarweshDaru. Lakini kabla yote hayo, kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, tujifunze mengi kutoka lugha teule ya Kiswahili ndiposa tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno makopa. Makopa ni vipande vya ndizi au mihogo vilivyokauka. Mfano katika sentensi: tuliyasaga makopa ya muhogo yaliyokaushwa juani na kisha tukausonga ugali. Naam, karibu tena. Kaunti ya Marsabit ni mojawapo ya kaunti za kaskazini mwa Kenya zinazoathirika pakubwa kwa mapigano ya kila mara. Na ili kuonyesha kuchoshwa na mapigano hayo na mauaji hayo ambayo hutokea mara kwa mara, kina mama wa eneo la Laisamis wameanza harakati za kueneza amani kwa kutumia nyimbo za kiasili za kuwanasihi wanaume kukomesha mienendo yao ya kutatua tofauti zao kupitia vita. Hamza Yusuf amekuwa katika eneo hilo la Laisamis hivi majuzi na hii hapa taarifa yake.
Ni wanawake kutoka jamii ya Rendile na Samburu wanaoishi viungani mwa kaunti ya Marsabit. Wao hufanya mikutano ya mara kwa mara kuhamasisha wenzao kuhusu umuhimu wa amani. Ujumbe unaoenezwa kupitia nyimbo za kitamaduni zijulikanazo kama nyongoyo. Ujumbe ambao hutiliwa pondo zaidi ni ule wa amani na utangamano.
Tunatuma kuambia hawa muachane kunini kuwaua watu ama kupigapigana kwa sababu ya vita.
Kina mama hawa wakirai watu kutoka jamii za wafugaji kukomesha vita vya kikabila na kuishi pamoja kwa amani.
Tumechoka kuona vita, raha yetu ni kuona amani.
Tumewapata katika kijiji cha Kor eneo la Laisamis wakicheza densi kuburudisha na kuelimisha.
Leo.
Kwa jamii ya Samburu na Rendile, kwao si ngoma tu, bali njia mojawapo ya kueneza amani, hususan tatizo linapotokea.
Japo kwa muda sasa bidii yao imeonekana kuangukia sikio la kufa kutokana na ongezeko la vita vya mara kwa mara, wanasema hawatokata tamaa.
Hatuchoki hadi amani irejee.
Hawahitaji malipo kueneza ujumbe huu wa amani, muhimu kwao ikiwa ni kuona jamii zikitangamana na kuishi pamoja kwa amani. Kwa serikali ya Marsabit wanajivunia bidii ya kina mama katika kuhubiri amani na utangamano.
These communities are beautiful. They pride in their camels, they pride in their goats, they pride in their cattle, and they have done various dances for all this.
Kwa njia mojawapo ya kubuni mikakati kabambe ya kuleta uwiano katika jamii, serikali ya Marsabit imesema itashirikiana na kina mama hawa ili kukomesha vita ambavyo vimesababisha maafa ya wengi. Wanatumai kwamba subira yao ya miongo kadhaa itavuta heri na wao kufurahia matunda ya upendo kati yao na majirani zao.
Naam, karibu tena kwenye safu ya KTN Leo michezo. Mshambulizi wa klabu ya Ulinzi Stars John Makwata amekuwa mchezaji wa pili kupokea tuzo la kila mwezi kutoka kwa shirika la SportPesa na muungano wa waandishi wa habari humu nchini ambao ndio waanzilishi wa tuzo hilo. Ali Abondo wa klabu ya Gor Mahia alituzwa kama mchezaji bora wa mwezi wa tatu. Makwata alipokea tuzo lake mapema hii leo katika uwanja wa Furaha mjini Nakuru. Tuzo hilo linaambatana na hundi ya shilingi 50,000. Mshambulizi huyo hadi sasa amefunga mabao 7 na ni miongoni mwa washambulizi wenza Ali Victor, Ali Abondo na Medi Kegere, wote kutoka klabu ya Gor Mahia, na Jacob Kelly kutoka kwa klabu ya FC Leopards ambao pia wanawania kutoa taji la wafungaji mabao mengi zaidi mwishoni mwa msimu huu. Mabao ya Kamatwa yamesaidia Ulinzi Stars ambao kwa sasa wanashikilia nafasi ya 4 kwa kuwa na alama 20 baada ya mechi 11.
The management ya Ulinzi wao pia wameniwezesha nimecheza magame. Then na thank pia mafans wangu, watu wananisupport, wananipush sana. Then training, my teammates pia wananipea hiyo morale, najipush ka individual. Then pia coach, finishing nafanya sana.
Naam, na baada ya msimu wa kufana mwaka uliopita, bingwa wa dunia viwanja vya ndani Caleb Mwangangi Ndiku hata hajashiriki mashindano yoyote msimu huu. Ndiku hata hivyo amehakikishia mashabiki wake wa riadha kwamba yupo tayari kujibwaga uwanjani katika wiki zijazo na hatimaye kushiriki mashindano ya dunia ya riadha kufanyika jijini Beijing.
Caleb Mwangangi aliandikisha ushindi katika mashindano yote ambayo alishiriki mwaka uliopita na hatimaye akatuzwa kama mwanaspoti bora nchini. Hata hivyo, bado hajashiriki mashindano yoyote msimu huu. Je, kunani?
I decided to rest because my body was like exhausted, but right now I'm getting back very well. I'm okay. I have no problem. So soon and very soon, I'll be 100% and then I'll be doing my races in Europe.
Mwangangi ambaye anaendelea na mazoezi mjini Machakos alifanya kambi ya mazoezi katika eneo la Iten mwezi uliopita na anasema kuwa kwa sasa ako tayari kuanza mashindano licha ya kuwa amechelewa kuanza mashindano ya msimu huu.
Check the body whether it's 100% to start the season, and then soon and very soon I'll be racing. I'll see on which race to go, maybe Oregon or Lausanne.
Mwangangi ni mshindi wa dunia wa viwanja vya ndani, mshindi wa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola, bingwa Afrika na vilevile bingwa wa dunia wa mbio za nyika kitengo cha chipukizi. Azimio lake mwaka huu ni kutoa ubingwa wa dunia. Hata hivyo, anaelewa kuwa haitakuwa rahisi.
I cannot promise that I'm going to win the World Championship, but what I believe is that I'm one among the man who can do it. I said the Buffalo, and I can get the title back home if all things go well, because my body right now is responding positively.
Mashindano ya riadha ya dunia yatafanyika mwezi Agosti ambapo ushindani mkali unatarajiwa. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Naam, na kutamatisha ni kwamba timu ya Kenya raga ya wachezaji 7 ilirejea humu nchini kutoka jijini London baada ya kurekodi matokeo bora ikilinganishwa na mikondo ya hapo awali kwenye msururu wa raga ulimwenguni. Licha ya kuanza mashindano hayo kwa pigo dhidi ya Uingereza na Scotland na baadaye Walaza Brazil kwenye mechi yake ya mwisho. Shujaa walijikakamua na siku ya pili wakaweza kutoa taji la bowl baada ya kuwalaza Argentina kwenye fainali.
Mchezo huu unabadilika, unaenda ukibadilika, unaenda ukibadilika. Na saa zingine kama vile mnavyojua michezo inakuanga, kuna saa mtakuwa sawa, kuna saa itakuwa vitu hazitakuwa zinaendelea. Mnaweza kuwa mnajaribu mnajaribu, lakini bado vitu haziingiani.
Hii season imekuwa ngumu, lakini angalau Kenya bado iko kwa series na kuna ile nafasi sasa kurudi nyumbani kwenda kwa drawing board na tuona vile tutafanya kuendelea mbele.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Mie ni Ahmed Darwesh, kwa heri kwa sasa.